Yo, tunafahamu Hamisa Mobetto ni moja kati ya wadada ambao sasa hivi wanazungumzwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii, na kuzungumzwa kwake kulikuja mara baada ya ukaribu wake na Rick Ross kuwa mkubwa sana na vitu vingine kama hivyo, lakini Hamisa ameendelea kukataa kwamba yeye na Rick Ross hawako kwenye mahusiano ya kimapenzi bali wanafanya mahusiano ya kibiashara. So wanahusiana kibiashara na mnapaswa kufahamu hivyo. Hamisa Mobetto mara baada ya kutoka Kenya kwenye ile charity aliweza kwenda Zanzibar kwa ajili ya mapumziko kidogo, na kwenye interview akiwa Kenya alizungumza na kukataa kuwa kwenye mahusiano na Rick Ross, lakini comments za Rick Ross zimeendelea kuwa nyingi sana kwenye Instagram page ya Hamisa Mobetto, ambaye yeye pia ameshindwa kujizuia, makopakopa amekuwa ni mengi sana. So mara baada ya kile ambacho alikizungumza akiwa Kenya, Rick Ross ameamua kumfuata kabisa huko huko Zanzibar, na kwenye zile picha ambazo ameweza kupost Hamisa Mobetto na videos, kuna moja kati ya post kuna comment ya Rick Ross na Hamisa ameweza kuijibu na kuisindikizia na kopa fulani hivi. So bado anazidi kudhihirisha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea tupaswi kukifahamu, lakini wao wanajua nini ambacho kinaendelea baina yao hawa watu wawili. Lakini hizi ni video clip kutoka kwenye kile ambacho alikuwa akikifanya Hamisa huko Zanzibar, mama na watoto wake. Shuhudia clip hizi hapa alafu niachie comment yako. Ungependa Rick Ross amalizane kabisa na Hamisa Mobetto, amchukue dada yetu na kuwa kama Rotimi na Vanessa Mdee Marekani mwingi? Niachie comment yako hapo, endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Asante za nguvu ziende kwa Wasafi Bet. Ukibeti kupitia Wasafi Bet unapata mkwanja kwenye kila bet, lakini DStv wanakuambia panda tukupandishe. Unalipia kifurushi, unapewa kifurushi cha juu zaidi. Wewe nini tena? Na ni kupitia DStv pekee. Fanya hivyo sasa hivi kujiunga na familia kubwa ya DStv. Maoni yako kwa Hamisa ni yapi? Na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na Rick Ross. Drop your comment, endelea kutufuatilia.